Roho Mtakatifu iwe nasi sote watu wa Mungu tunapolisikia neno lake takatifu. Kwa ajili ya kazi maalum tulionayo katika ibada hii, neno litakalotuongoza litatoka Agano la Kale, kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati, mlango wa 28 mstari wa 10, na neno hili limechaguliwa na usharika, ndio maana limewekwa katika kitabu hicho cha ibada. Ukiangalia katika jalada. Baba wa Yesu Kristo Mwokozi sisi, na kutupa moyo kwa Roho yako Mtakatifu kuijenga nyumba yako pawe mahali patakatifu patakapo kufurahisha wewe, ambapo wewe utaabudiwa na kutukuzwa siku zote. Tumekusanyika hapa kukusikia usemapo nasi na pia kukusanya nguvu zetu pamoja, ili kwa pamoja na umoja huu tukujengee wewe nyumba takatifu. Tunaomba ubariki neno hili, tunaomba ubariki ibada hii, tunakuomba pia ubariki harambee yetu kwa imetoka kwako, nawe utatuwezesha kwa Roho Mtakatifu wako kufikia malengo na zaidi ya hapo. Tuomba utusikie kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Na tukae wapendwa sharika. Mheshimiwa mgeni rasmi wa siku hii ya leo, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Kayanza Piter Pinda, na wageni wengine tulioalikwa katika ibada hii, Mheshimiwa Katibu Misioni na Uinjilisti Jimbo la Arusha Mashariki Mchungaji Manase Meshorori, Mheshimiwa Mchungaji Mashauri, Katibu wa Idara ya Muziki na Ibada wa Dayosisi yetu, Mheshimiwa Mchungaji Kiongozi wa usharika wetu wa Unga Limited Mchungaji Maricha, Mheshimiwa wazee wa kanisa, waimbaji wetu ambao mmekwisha kuhubiri. Mimi nataka tu nikishatangulisha niseme amen, maana waimbaji wamekwisha kuhubiri. Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda, mimi niwashukuru wana Unga Limited na nimshukuru Baba Askofu kwa kumwalika baba huyu. Siku zote wengi wetu, nasema wengi wetu, tulimuona kwenye screen, kwenye TV. Kweli tumemuona kwenye magazeti, lakini leo kwa neema ya Mungu kweli ni furaha. Hata asipofungua mdomo akakaa tu, tutasema tulikuwa naye. Lakini pia kushukuru kwa niaba ya mkuu wa dayosisi, kukushukuru sana kuitikia mwaliko wa ndugu zako katika Kristo na kuwa mshiriki wa ibada hii kama ulivyoshiriki katika ibada nyingi zingine, kwa kuwa Watanzania wote tunafahamu kwamba si tu kwamba wewe ni mwana wa mkulima, lakini ni mwana wa ibada. Mwana salamu kwa kutoka mkuu wa dayosisi Baba Askofu Dr. Solomon Jacob Masangwa, ambaye nimekwisha taja alipo, anawasalimu na kututakia sisi sote ibada njema. Naomba tupokee salamu kutoka Baba Askofu. Nitaje kwamba usharika wa Unga Limited ni jina la ajabu kidogo kwa mgeni. Kwa hiyo kwa afya ya wageni waliotufikia, hilo neno Unga Limited ni jina halisi la mtaa huu lililotokana na Mtaa huu kuanza pale karibu na shirika la usagishaji la taifa, National Milling Corporation, na wengi wa washirika wa kwanza kwanza walikuwa watumishi pale. Na mtaa huu kwanza ulijengwa ule mtaa wa mabanda, lile jengo la mabanda mabati karibu na pale Unga Limited. Na diocese ilisisitiza kwamba muiteni mtaa kwa jina la mahali pale, na eneo hili lote ndio eneo linalojulikana kwamba kama Unga Limited. Kwa ndio maana mtaa huu unaitwa Unga Limited. Lakini pia ni mtaa wenye chakula kwa sababu jina huenda na maana. Tunamshukuru Mungu na hapo nimeshamaliza. Na namshukuru kipekee kwa niaba yetu sote Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba anapotimiza miaka miwili ya uongozi, anapotimiza mwaka wa pili, mkuu wa dayosisi hii anatamka ameifanya kazi ya wananchi, lakini kweli inayompendeza Mungu. Na kwa kutaja moja, tuache mambo mengine ya miradi na nini, lakini moja ni moyo wa wazi uliopanua wigo na kukuza demokrasia katika nchi yetu ya Tanzania. Hilo tunamshukuru sana na tupige makofi mengi na vigelegele. Baada ya shukrani hizo, kanisa linaposhirikiana na serikali katika kuwahudumia watu wa Mungu, matokeo yanaonekana, na hili litaleta matokeo chanya. Mungu aibariki nchi yetu. Sasa katika somo tulilosoma hapa, Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 28 mstari wa 10, linatukumbusha juu ya ujenzi wa hekalu la Yerusalemu, ambalo ni hekalu la kwanza Yerusalemu lililojengwa kwa amri ya Mungu, kwa maelekezo ya Mungu, lakini likajengwa na watu wa Mungu. Na ukiangalia somo hili linahusisha serikali na kanisa, kwa kuwa mfalme alikuwa mkuu wa kanisa na pia ni mkuu wa serikali, ni mkuu wa jamii. Somo hili katika hekalu hilo, aliyekuwa mfalme aliyeitisha harambee ni Mfalme Daudi. Na harambee hiyo haikuwa kama ya Unga Limited, hii ya usharika Unga Limited. Ilikuwa ni ibada moja. Mchungaji alitangaza leo ni kilele cha harambee awamu ya kwanza. Ina maana bado ngema iko awamu ya ngapi? Na awamu ya ngapi? Yeye Mfalme Daudi aliitisha harambee na wakuu wote walikuwepo. Sio kama hii ya kwetu, wanakuja, wako njiani wanakuja, lakini ile ya Daudi walitangulia, ni mfalme ameitisha. Wakafanya harambee iliyoendeshwa na mfalme katika ibada moja, harambee moja, walipata pesa zote, dhahabu zote, shaba zote, vyuma vyote na mafundi na vifaa kubaki. Kwa hiyo harambee ni moja katika ibada moja, na kazi ya hekalu imefanya nini? Sasa baada ya harambee, lazima mfalme atatoa matangazo kwamba mafundi waingie kazini, kazi ianze. Mungu akamwambia hapana. Mungu akakataa. Yaani kila kitu kimefanyika, kila kitu kimepatikana, lakini Mungu akakataa. Akamwambia wewe hutajenga. Na ninasoma, ninanukuu maneno haya. Ndipo Daudi mfalme akasimama kwa miguu yake akasema, nisikilizeni ndugu zangu.
Na watu wangu. Mimi nalikuwa na nia ya kuijenga nyumba ya kustarehe kwa ajili ya sanduku la agano la Bwana na kiti cha kuweka miguu yake. Hata nalikuwa nimeweka tayari kwa kujenga, lakini Mungu akaniambia, wewe hutajenga nyumba kwa ajili ya jina langu, kwa sababu umekuwa mtu wa vita, nawe umekuwa mtu wa kumwaga damu. Mfalme amekusanya, mfalme amekamilisha harambee, ametoa na shukrani kwa wageni waalikwa, lakini Mungu akamwambia hapana. Hili ni neno kubwa sana kwa ibada hii na wana wa Unga Limited. Ye mfalme ameambiwa tu umekuwa mtu wa vita na umekuwa mtu wa kumwaga damu. Sasa jiulize, nami nijiulize, je, sisi wana wa Unga Limited ina maana tumekuwa wema kuliko Mfalme Daudi? Sisi wana wa Unga Limited, sisi washarika tumekuwa wazuri mbele za Mungu kuliko Daudi? Hapana. Pengine sisi tuna ubaya na tumetenda dhambi kuliko Daudi, lakini kwa neema ya Mungu tu ametukubali sisi wenye dhambi kuifanya kazi hii takatifu. Kwa hiyo tufanye kwa bidii na kwa shukrani tunapokuja mbele kuleta michango yetu, tusije kama walioko kwenye foleni ya chanjo, ya kupigwa chanjo. Tuje kwa shangwe kwamba Bwana wa mabwana kwa neema yake ametukubali sisi tulivyo na unyonge wetu kufanya kazi hii takatifu inayompendeza Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini mstari inayofuata Mungu akamwambia Daudi, lakini mwanao Sulemani ndiye atakayenijengea nyumba. Ujue Sulemani hakuwa mtakatifu kuliko baba yake. Sulemani alikuwa mzuri sana kipindi cha kwanza cha ufalme, lakini alivyonogewa akaongeza majengo ya ikulu, kuongeza vyumba vya wake zake, mke wa kwanza, mke wa 200, mke wa 400, mpaka vyumba 700. Nikisema vyumba ni nyumba full. Hajamaliza hiyo, alikuwa na mradi mtaa mwingine wa nyumba 300 za wale waliopo kwenye pipeline, wale 300 wanaokuja. Kwa aliacha kusimamia miradi ya mkakati kama anavyosimamia Dr. Samia Suluhu Hassan. Akaacha kusema kazi iendelee, yeye amebaki kusema ndoa ziendelee, ndoa ziendelee. Akaoa mpaka akasahau. Hivi wake 700 au wacha wake kuku 700 ukawafungua hapa, kuku tu hapa hapatoshi. Nafikiri alikuwa anakunywa supu maalum, sijui ni supu ya chuma. Lakini Mungu alimkubali. Mungu alimkubali kama anavyotukubali sisi. Kwenye bustani za ikulu alitoa kioja. Kuna siku alimkuta mke wake kabisa, kumbe ameshasahau. Akamwona akasema, huyu dada huyu saa ngapi hajamfuata? Kaanza kumwimbia shairi, ewe dada wewe, mzuri kama mwezi, safi kama jua, macho ya gololi, shingo ya upanga. Sasa mama anashangaa, mzee ameshikwa na nini? Nakupenda.
Kama chai ya tangawizi na jini. Kaka anamwambia baba, nini huyu mada ni nini? Mbona mimi ni mke wako? Ala. Wangapi? Mimi si ndio wa 247. Kwa mkuu wa nchi akabaki kujenga nyumba za kina dada. Huyo mmoja tu anakusimamisha masikio. Alisema Profesa Pasalao, alisema mume na mke ni vichaa wawili wamekutana. Kwa hiyo Mungu amewaweka wabalance ule ukichaa wao waweze kusaidiana. Sasa huyu mkuu wa nchi pale kwenye viwanja vya Ikulu, kila mke alitaka hekalu la Mungu wake, na hapo ndipo alipomuudhi Mungu, ndipo ufalme wake ulikuja kugawanyika, ndipo ukatokea ufalme wa kaskazini na ufalme wa kusini. Pamoja na kuwanga kwetu sisi tuliposoma, kuna profesa mmoja alitupotosha kidogo, anaitwa Norway, akasema anatoka Norway, akasema kwamba kadri miji inavyokuwa mambo haya ya uchawi na ushirikina yanafanya nini? Kumbe huku kwetu kadri miji inavyokuwa ndivyo teknolojia ya tunguli na ushirikina inavyoongezeka. Kadri miji inavyokuwa ndipo staili za ukabaji zinavyoongezeka. Kadri miji inavyokuwa ndivyo wasiomwamini Mungu wanaotembea usiku kuwanga, wanawanga nchi kavu na wanawanga wapi? Angani. Si watakatifu. Siku zote tunachuchumilia utakatifu. Tumepewa kuifanya kazi hii kwa sababu Yesu Kristo amekufa kwa ajili yetu, sio kwa sababu tunastahili. Sasa ndipo Daudi anamwambia Sulemani, somo tulilolisoma ni baba anamweleza mwanawe, akamwambia jihadhari, maana baba si ameng'atwa na nyoka, na jihadhari katika kazi hii unayoifanya, jihadhari. Na anatuambia wana UNGALTD, mjihadhari, kazi hii sio ya mzaha, kazi hii sio ya mchezo, kazi hii sio ya kuigiza, hii ni kazi takatifu. Kwa hiyo jihadhari na uwe katika utakatifu kuifanya kazi ya Mungu. Akasema basi, mwambia jihadhari basi, kwa kuwa Bwana amekuchagua, amenikataa mimi, amekuchagua wewe kuijenga kazi ya Mungu. Tena anasema kwamba uwe hodari ukatende hivyo. Ni maneno mawili, jihadhari, uwe hodari ukatende hivyo. Wana wa UNGALTD, tunapoifanya kazi ya Mungu takatifu kiasi hiki, ni lazima tuwe na tahadhari. Kazi ya kujenga nyumba ya Mungu haifanywi na mtu ambaye mke wake leo hajaja ibadani, ameenda LMC, ameenda Kaloleni kwa daktari wa meno, maana meno yamevunjika kabla hajaja ibadani. Ngumi imefyetua meno. Halijengwi na watu wa namna hiyo. Wewe jitafakari tu, usiende mbali. Tangu saa 12 jioni mpaka asubuhi, tafakari ulikuwa mtu wa namna gani? Maana watu wengine tunaweza tukavaa suti asubuhi, tukavaa suti mchana, tunaweza tukajitahidi mpaka saa 2 ya usiku. Kishafika saa 3, saa 4 tunazivua, tunavaa majoho ya kazi, iwe ni nyasi za kuangia, iwe ni nguo fupi za kwenda kutangaza biashara. Tunaambia jihadhari, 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 uwe mtakatifu kama Bwana alivyo mtakatifu. Ndipo Unyooshe mkono wako kumjengea Mungu nyumba. Sasa nilihubiri mahali pengine hivi, kumbe sikujua mazingira yale, hawakuniambia kabla. Niliposema jihadhari, Mungu anahitaji sadaka ya mtakatifu. Utakase moyo wako kwanza, ndipo utoe sadaka. Nilipata wakati mgumu. Sasa ile saa ya kuleta changizo, jamani njooni, tunajihadhari. Jamani njooni, tupo katika hali ya tahadhari. Jihadhari ninayosema hapa kutoka neno la Mungu ni kuyatengeneza maisha, kumrudia Mungu kwa upya. Maana Mungu anasema kila siku, nirudieni nami nitawarudia. Jihadhari katika uhusiano wako na jirani, uhusiano na ndugu, uhusiano wako na Bwana Mungu wako, ndipo Bwana atafurahia sadaka zako. Tena anasema uwe hodari katika kazi ya Mungu. Anahitaji uhodari wetu. Waheshimiwa washarika wa Unga Limited, tumemwalika kwa furaha baba yetu tunayempenda siku zote kuwa mgeni rasmi. Niweke nuruni kabisa, hatujamwalika tumwangalie amalizie uyambi. Tumemwalika kwa sababu akisimama mbele yetu sisi roho zetu zinachangamka, tunamalizia uyambi. Kwa hiyo kazi iliyoko sio ya mgeni rasmi, lakini mgeni rasmi Mungu ametupa kwa sababu ya heshima Mungu aliyemkirimu katika taifa hili na katika mkoa wetu na katika usharika wa Unga Limited. Sasa tahadhari inatoka hapo kwamba tusitegemee kwamba yeye ndio kwamba mgeni rasmi nimekuja, ile shughuli iliyobaki nimefanya nini? Hapana. Mgeni rasmi baba yetu, baba yetu na mzee wetu. Tumekuita tu kwa sababu tukikuona, nitumie lugha ya mtaani, sisi mzuka unatupanda. Baba yetu tumekuita tu utupokelee hiyo. Na sisi wengine tukikusalimu leo kwa kushika mkono, hatutanawa mikono hii karibu mwezi mzima. Baba yetu mmoja atakayepata nafasi ya kupiga picha na wewe leo ataisambaza mitandao yote ulimwenguni. Hata wakina mama, hasa yule mwenye deni kubwa katika vikoba, akibahatisha tu picha na baba yetu leo, deni linafutwa kule kwenye. Wana Unga Limited, hatujaja kuchanjwa, tumekuja kufurahi na kufurahi mbele za Bwana na kumtolea na kumtolea na kuimba haleluya. Tuifanye kwa moyo na uchangamfu bila kufikiria kwamba oh, Lomajani hajaja itakuwaje, itakuwa hivyo hivyo. Mungu anafanya kazi kupitia wale usiwadhani. Anafanya kazi kupitia kila mmoja wetu. Kwa hiyo saa ikifika unasema, Mungu wangu, nitaenda saa ngapi? Saa ngapi nitaenda kutoa hii mbele za Bwana? Mungu abariki kipindi hicho kinakuja dakika chache zijazo. Akamwambia na nanukuu, kisha Daudi akamwambia Sulemani, uwe hodari, mwenye moyo mkuu, ukatende hivyo, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu yu pamoja nawe. Yeye hatakupungukia wala hatakuacha hata itakapomalizika kazi hii yote, utumishi wa nyumba ya Bwana. Neno hilo aliloambiwa Sulemani ndilo Mungu anatuambia sasa tulishike.
Izae matunda mioyoni mwetu na matunda hayo yaonekane kipindi cha harambee kitakapoanza. Amen.